Ng'ambo pale University Way hapo inaitwa pale, inaitwa Harry Thuku Way. Harry Thuku Way. Harry Thuku alikuwa mpigania uhuru 1926. Pale pale hapo ambapo mnaona hapo kulikuwa na vita kali. Wazungu walipiga Waafrika risasi wakaua watu wengi sana, kwa sababu walikuwa wanaongozwa na Harry Thuku ambao walikuwa wanakataa utawala wa kidhuluma na kutoa ushuru hovyo. Hapa ndio vita ya ukombozi ilianza hapo hapo hapo. Nilisikia mwingine Bwana Gachagua akisema ati yeye ni mtoto wa Maumau. Hajui historia ya ukombozi ya taifa letu. Tunaweza kumweleza yeye kuanzia kwa Waiyaki wa Hinga alitikwa hapa kabla kule Tsavo, akazikwa, akawekwa, akachimba kaburi yake, akazikwa kama yako hai. We kuna wewe mengi ilifanyika. Huyo jamaa ambaye anaongea haelewi hata kitu kidogo. Tunataka kuambia kwamba baadaye umoja wa Kenya ndio ileta uhuru. Wakati Maumau walikuwa kwa jela, wale ambao walikuwa nje hapa walipigana ili Maumau watolewe kwa jela. Bwana Gachoka, kama baba yako alikuwa kwa jela, alitolewa na wale walikuwa nje, ukiongozwa na Jaramogi Oginga Odinga na Tom Mboya na Masinde Muliro na Julius Kiano na Njoroge Mungai na Lawrence Oguda. Hao wote walikuwa wanapigania ili wale ambao walikuwa wanadhulumiwa na wabeberu waachiliwe. Walikuwa Wakenya wote, hawakuwa ati huyu ni Kalenjin, ati huyu ni nani hii, walikuwa ni Wakenya wote. Kwa hiyo sasa naambia wewe, wacha kuleta chuki kwa Wakenya, wacha ubaguzi ya kikabila. Wakenya wote wako pamoja.